Sasa mashabiki wa Azam na timu ya Azam wanasema kwamba walitoa dozi nzito kule ya mabao 5. Wamesema mpira wanaopiga wao unaitwa Joga Bonito, yani beautiful football. Wamesema mkija kichwa kichwa kile kiganja walichopata Coastal, nanyi mnaweza mkakipata.
Kuongea kwanza ni bure. Kwanza inategemeana huyo mfunga madishi kakutana na nani, kwa sababu kakutana na Coast kutoka Tanga, na mkoa wa Tanga una sifa moja, nyumba ya kwanza ya pili mganga. Kwa sasa mpira kule hawana. Sasa Coast mwenyewe ukiangalia kwenye ligi kakamata nafasi ya 4, kibonde huyo. Ukiangalia kwenye mechi za kimataifa kombe la CAF anakwenda kugombea kombe, anakwenda kushindana kwenye kombe la shirikisho, kombe la Luza, kombe la watu waliofeli. Kwa hiyo huyu ni kibonde. Sasa huyu Azam FC tuseme alikamata kibonde. Unaambia kila mnyonge na mnyonge wake. Sasa leo anakwenda kukutana na yule mbabe wake ambao ni Yanga. Ninapomweleza Azam FC ndio maana nimemwambia aje kwa tahadhari, akijua kwamba anakuja, akija kwa kauli ya kutuheshimu kwanza, kwamba anakuja kucheza na bingwa ligi, bingwa FA, bingwa Toyota Cup, bingwa Safari Lager. Akija kituheshimu hivyo baba labda tatu, ila akija wangu wangu akisema anakuja kulipa kisasi, baba leo naziona 5.
Unasema anakosea?
Unakosea. Njiwa kashasema hapa ni mwendo wa 5G.
Unaona sasa? Kumbe mimi nimepunja. Kwa hiyo Azam FC, kwanza Azam FC tumwambie mwenye mpira duniani au Tanzania hii ni Yanga. Azam FC ukimwangalia ana fani yake, sema kwenye mpira anapalamia palamia.
Wanapalamia.
Azam FC mpira kule, Azam mpira ukiwashinda, hata yule Feitoto leo nikwenda kumuonyesha
Haumuhofi Feitoto hapo hapo, haumuogopi Faisal.
Kwanza ushasema mtoto. Sasa mimi leo nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Azam kuna kazi hizi mbili, mpira ukikushinda, aidha ubebe delu ukauze juisi ama uchukue spano ukafunge madishi. Hiyo ndo kazi ya Azam. Ila mwenye mpira wake Tanzania hii ni Yanga. Na ndio maana juzi tarehe 8 nilikuwa ni zamu ya kubutua Mo Energy. Leo ni zamu ya kubutua Azam Energy. Mimi kazi yangu kumwaga tu mijuisi. Kwa hiyo Mo Energy nishazigudulia mbali. Sasa leo ni zamu ya Azam Energy. Kwa hiyo niwahakikishie wana Yanga wa relax, wasiogope hizi kelele za Azam. Mimi najua muda alioongea kule Zanzibar ni muda wa jioni. Sasa jioni unaweza kukuta kashapigwa pombe moja inaitwa Ulaka, au pombe inaitwa Rubisa. Kashalewa. Na unavyomjua mlevi akishalewa, anajilopokea tu. Kwa kichapo anachomdondoshea juzi mtoto wa Mode, nimemwomba goli 3, 2 zimekataliwa, penalty nimenyimwa.
Kwa zingekubaliwa.
Zingekubaliwa ningemlamba 4 mimi siku ile. Yaani zile 2 zingekubaliwa. Penalty ikakubaliwa. Baba, goli 4 baba zilikuwa zinaingia kaka. Kwa hiyo mtoto wa Mudi huyu kwanza tunamweka kiporo kwanza. Mwambieni tunamwacha pumzike miezi hii. Mwezi wa 10 tupo naye tena kwenye ligi. Sasa hiyo unaenda sasa hivi tushamfukua ipo juu juu kidogo. Mwezi wa 10 nenda kurudisha ule mnara wangu wa 5. Mtoto la Mudili bado kibonde, Azam kwangu mimi kibonde. Kwa hiyo tuambie Tanzania mwenye makombe ya kuchukua, mwenye haza kuchukua makombe ni Yanga.
TV3, TV3.